Lakini mtoto wa Mungu, kitu kikubwa ambacho sio rahisi, lakini ni muhimu katika maisha ya mtoto wa Mungu, na hiyo ni pointi hii ambayo sio rahisi kweli kweli, pointi ya kushukuru. Kushukuru njia gani? Kushukuru ambayo inaendana na kuridhika. Mtoto wa Mungu ni mtu ambaye anaridhika na jinsi iko vile alivyo. Hiyo inatusaidia kwa kukomaza imani yetu, kwa sababu tunapojua kwamba tumemwamini Mungu ambaye anaweza yote, sina haja ninapoona labda mtu fulani amefanyikiwa ama amebarikiwa iniume katika roho yangu ama katika akili yangu ama katika mawazo yangu. Hapana, nitamshukuru Mungu nikiamini kwamba na mimi kwa njia moja ama nyingine Mungu ataniwezesha, atanisaidia. Lakini kuna muda anatokea unakutana, unapoona ndugu labda amebarikiwa ama amefanyikiwa njia moja ama nyingine, ama kuna kitu kimemtokea katika maisha yake, unakutana labda nakuwa na maswali mengi, kwa nini, imekuwaje, nini nini. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambia kwamba hiyo pia katika maisha ya wokovu ya mtoto wa Mungu ni makosa, na ndio maana iko inakuja, niko napata jinsi ya kuexplain hiyo neno nimesema Wafaransa kwamba l'homme est le boulanger de sa vie. Ni kusema nini? Ninapoona ndugu yangu kwa mfano amebarikiwa na kitu fulani, alafu nikasirike, nichukie ndugu yangu, hiyo ni neno ambalo nakwambia na ni amina. Ndio maana nakwambia jioni ya leo nataka tuchangie siri kama vile watoto wa Mungu zitakazosaidia katika hii maisha ya wokovu kama vile watoto wa Mungu. Nikasema tena kwamba baraka ni haki kwetu watoto wa Mungu. Baraka inatufuata nyuma, sio mimi nifuate baraka ikiwa mbele. Hapana, baraka mtoto wa Mungu inamfuataka nyuma. Mimi kama mtoto wa Mungu ninafanya tu mapenzi ya Mungu, baraka inakuja inanifuata. Baraka ni nyongeza na sio kitu ambayo labda nitasema ni kitu ya ajabu ama hapana. Baraka ni nyongeza katika maisha ya watoto wa Mungu. Mimi ninafanya tu mapenzi ya Mungu, alafu baraka inanifuata. Na ndio maana mtoto wa Mungu nilikuwa nikisema kwamba kuna pointi nyingine ambayo inakufanya wewe mtoto wa Mungu uiblock baraka yako bila wewe kujua, ambayo ni nyongeza tu, ilitakiwa ikufuate, lakini sasa unaanza lia, mbona sioni, mbona? Kwa sababu kuna baadhi labda ya vitu unafanya katika maisha yako na umefunga milango yako wewe mwenyewe. Katika maisha ya mtoto wa Mungu, unapoona ndugu yako amepata hiki ama kile, shukuru Mungu. Kwa mfano tuko katika hii kanisa, Mungu anapobariki mmoja wetu hapa, maybe ni kama nilikuwa nimeona wacha tuseme dada anaitwa nani tena? Yeah. Kwa mfano Mungu anapobariki Njeri, kwa neema ya Mungu tu unasikia amepata kazi kama Nairobi, anakuwa for example MCA ama senator ama anapata tu cheo moja kubwa katika serikali ya Kenya. Hiyo itakuwa baraka kwa hili kanisa, kwa kila mmoja wetu. Kuna kitu ambayo nitahitaji ama wewe utahitaji kwenda Nairobi kufanya, kwa sababu Njeri Mungu amemuinua katika nchi ya Kenya, atairahisisha kila kitu inaenda sawa. Na ni vile vile katika maisha yetu watoto wa Mungu, unapokuwa na ndugu yako, unapokuwa na jirani yako, unaona kuna kitu Mungu amefanya katika maisha yake, shukuru Mungu tu, kwa sababu kwa kufanya hivyo na mimi yangu njia moja ama nyingine itakuja kwa wakati nisiyoijua, ama pia ndugu awe baraka kwangu. So mambo ya Mungu yanakuwa hivyo, lakini inapotokea kwamba huyo ndugu yangu maybe ni mfariji ama ni baba Trezo ama Bashadi ama dada anti yako anainuliwa njia moja ama nyingine, alafu moyo wangu inauma. Moyo wangu inapouma tu, yeye hajui. Kwa mfano kama ni anti, dada anti hapo, Amebarikiwa labda kwa neema ya Mungu, kampuni fulani inamuita LWF ama UN ama nini, anapata kitu moja cha ajabu. Moyo wangu inapouma, ye anti hatajua, si ndio? Anti hatajua, ni siri. Moyo ni kitu iko ndani, hauoni, si ndio? Yawezekana tukutane na dada anti hapo, dada anti habari, wewe umebarikiwa bwana, sikia imekuwa hivi na hivi na hivi. Ninamwambia kwa maneno, lakini huenda moyo wangu haufurahi, si ndio? Mnifuate mzuri, niko nataka kuexplain hiyo kitu ambayo nimesema l'homme est le boulanger de sa vie. Dada anti niko naongea naye na habari mzuri, dada anti wewe imekuaje? Imekuaje? Nimesikia imekuwa hivi na hivi na hivi. Niambie bwana, eh? Tunasalimiana anaenda. Lakini moyo wangu haukufurahi. Hicho kitendo ambacho nimekifanya tayari nimeblock vitu mingi katika maisha yangu, ikiwemo baraka yangu mimi, bila kujua, nikifikiri ya kwamba huyo dada anti ni mtu mbaya, kwa nini yeye afanye, kwa nini yeye yuko hivi, kwa nini sio mimi? Tayari nimeblock mambo mengi katika ulimwengu wa kiroho, katika maisha yangu mimi bila kujua. Kesho kesho yake nitakuja kwa mchungaji, niombee mchungaji, nimekuwa hivi. Mchungaji anaomba kweli, lakini kumbe ni wewe ndiye kifunguo ya baraka zako, wewe ndiye kifunguo ya mafanikio yako. Yaani wewe mwenyewe ndio umeyafunga, lakini unaenda kwa mchungaji akuombee, labda kuna hiki na kile, huenda kuna alama hakikamati. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe ndio umefunga. Na ndio maana watoto wa Mungu, hiyo kitu nitaka ni kuombe jioni ya leo, moyo wetu kama jinsi Biblia inasema kwamba ni hazina, acha iwe hazina ambayo tutaweka maneno mazuri, matakwa mazuri kwa watu wengine na kwetu pia. Lakini nitakapowazia mabaya ndugu yangu ambaye tunashiriki naye, nitakapowazia mabaya mwanadamu ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mungu, mimi mwenyewe nitakuwa niko najifungia mambo mengi pasipo kujua. Yule ndugu hanioni na haelewi nini namfikiria, lakini fikra zangu kuna mmoja ambaye anaziona, anayechunguza katika vilindi hata chini ya bahari. Mungu anaona na anaelewa. Na ndio maana watoto wa Mungu, kama Biblia ilisema kwamba mitume waliishi pamoja kwa umoja, wakinia mamoja, wakifanya mambo mengi pamoja. Acha Mungu atusaidie tupate kuyaishi hayo maisha ya kufanya nini? Ya kutakiana mema, ya kuombeana mazuri, ya kuumia. Ninapoona ndugu yangu ambaye tunashiriki naye anaanguka katika dhambi, na bali sio kwenda na mutangaza nje, bali nimuombee Mungu, bali nimshike mkono, na pamoja na Mungu kwa njia moja ama nyingine, Mungu atamsaidia na atakuwa salama na atarudi vile vile. Tunajua habari za mwana mpotevu ya kwamba alienda, lakini baadaye pamoja na kufikiria akaona kwamba hapana, kwa baba yangu kuna kila kitu, kwa nini nachangia na nguruwe? Alirudi na baadaye baba yake ya yule mtoto mpotevu akafanya sherehe kwa mtoto ambaye aliharibu mali yake na akatoroka na kaenda na kiburi. Lakini baba alipofanya sherehe, mtoto mmoja aliumia, akasirika, akasema, baba, mimi nimekaa na wewe miaka yote, sijawahi kukosea, sikufanya kiburi yote, huyu ameharibu mali yangu na ameenda, unamfanyia sherehe, mimi unifanyie sherehe, hajawahi nifanyia hata sherehe. Huyo mtoto akaumia. Unaona watoto wa Mungu, huyu ameenda beba hata sehemu ya mali ya baba yake akaiharibu, akaenda haribu labda na wamalaya kitu gani, na akapotea. Lakini ambaye amebaki nyumbani, wakati aliyepotea amerudi, akaumia. Unaona, akacomplain mbele ya baba yake. Baba akamwambia, si tufurahi hata ndugu yetu, ndugu yako alikuwa ameenda na anarudi, si ni kitu ya kufurahia? Kumbe wewe tena unaumia. Unaona watoto wa Mungu, kanisa la Mungu. Nani hiyo picha inatuonyesha jinsi gani kama watoto wa Mungu tunatakana tudumu katika upendo wa kweli. Upendo wa kweli ni ugani? Hata kama nakutana na wewe mbele yako, Hata rohoni mwangu vile vile sina nafurahia live na moyo wangu ikuwa hivyo. Kwa sababu ninapofurahia live na kuongelesha nasikia sauti yangu, lakini moyo wangu sifurahi. Mimi mwenyewe niko najikatia na najifungia yale ambayo ni baraka yangu. Kwa sababu watoto wa Mungu, Mungu ambaye ni mwaminifu aliumba kila mmoja wetu akamwandalia mema. Biblia inasema kwamba katika ni Yeremia 29:11 kwamba sikuwaumba. Oh, asante ndugu. Katika Yeremia 29:11 Biblia inasema kwamba sikuwaumba kwa nia mbaya, niliwaumba kwa nia nzuri na ninawazia mema. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu ndugu yangu katika maisha yetu sisi wanadamu, mimi na wewe. Lakini kwa bahati mbaya kuna baadhi yetu sisi bila kujua huwa tuna block hiyo baraka ya Mungu kwa kutojua. Tuna block. Kwa mfano huyu ndugu Joshua anajua mambo na video, anafanya mambo na video kama mnaona, mnamuona yuko na kamera. Bo mimi nafanya video, yeye anafanya video. Joshua anapokuja ninasema hata huyu ndugu nikimupatia hii ama nifanye hivi atainuka zaidi yangu. Unaona? Yaani ninapoona Joshua iko hivyo ninataka aanguke chini ili nibaki peke yangu. Kwa mtoto wa Mungu hiyo haifai. Kwa mtoto wa Mungu ninapoona Joshua amefanya video na mimi nafanya video, anapoinuka nasema Mungu asante. Labda kesho kuna kile ambacho sina, dada wa Joshua, nisaidie hiki sina. Ananisaidia na maisha yanaendelea. Hiyo ndio tunataka na tuishi watoto wa Mungu, na ndio maana pamoja na kukaa hivi kuna makubwa tutayafanya kama mimi na wewe tuko tayari kufungua mioyo yetu na tumkubali Mungu, tukubali matakwa yake yaishi katika maisha yetu na tutembee sawa sawa nayo. Kuna makubwa tutayafanya. Nitakuwa tayari kama kisi mchungaji alisema, sijui ni kwa maombi ama ni wapi, kama ni Dimashe, wale alisema mtumishi wa Mungu akasema kwamba, na kuna baadhi yenu mnajua kuna baadhi ya makanisa Nigeria unasikia kwamba wako na magari hiyo kama ile ya tosha, ile mabasi kubwa kubwa. Kanisa wako na magari, wako na hospitali, wako na mashule, vitu kama hivyo. Wale si ni binadamu kama wewe na mimi. Lakini kwa sababu ya ile umoja na upendo na kuwa na malengo ambayo yanamheshimu Mungu alafu na yanategemea yeye Mungu, ikawafanya kwamba wafanye jambo ambalo iliwafanya wafanye makubwa, maajabu ya kusaidia hata nchi na watu wengine. Kwa hiyo inawezekana watoto wa Mungu, hatupashi kuwa watu ambao tutamtumikia Mungu na ukame na ukosefu ama nini. Hapana, sisi ni wabarikiwa, lakini pamoja na baraka ambazo ziko hapo, ziko pamoja na sisi, lazima tujaribu tuombe Mungu atusaidie baraka zetu tusiziblock wenyewe bila kujua. Tufungue mioyo yetu kwa ndugu zetu, tufungue mioyo yetu kwa majirani yetu, tufungue mioyo yetu kwa entourage yetu, tufungue mioyo yetu kwa huduma zetu, tufungue mioyo yetu kwa kila kitu. Itakuwa kitu mzuri sana na tutaona baraka zikijileta. Ndugu yangu, niko nakwambia, siko nakwambia historia, niko nakwambia kitu ambacho nimekiona na nimekiishi. Nimekiishi kwa sababu kuna kanuni moja katika maisha yangu na huwa naijivunia. Si kwamba najitapa mbele zenu, lakini naongea ukweli kulingana na mafundisho niko naongea. Tangu nizaliwe mpaka kesi niko nasimama mbele zenu, hiyo naongea niko mbele ya madhabahu na huwa namuogopa Mungu kwa sababu alinitoa katika mambo mengi ya kifo. Kuna kanuni moja iko mwa hii ambayo tumeongea katika maneno ya Mungu ya kuchukuliana mizigo. Hata ukuwe na nini katika maisha yako, kuna wale ambao tumeishi nao Mkako, Magnet 6, Field Post na hapa, hautawahi sikia mtu, na kama iko utaniambia ibada ikiisha, lakini hautawahi sikia mtu anakwambia ya kwamba bwana, nilipata hii kitu ama nilifanikiwa hii pikipiki ama nilifanikiwa hii gari ama nini, lakini nimesikia mimi naitwa Kitala Mpenge Fabrice, lakini nimesikia Kitala Mpenge Fabrice kwenda amesema ati oh, nimetoa Freemason ama ati nimeiba ama nini. Hautawahi sikia.
Hiyo ni kitu ambayo katika maisha yangu naishukuru. Sijawahi kuona mtu anabarikiwa ama anafanikiwa roho iniume. Hiyo ni kitu ambayo ninashukuru Mungu na naishuhudia kabisa. Na ndio maana niko naomba kama vile watoto wa Mungu tujifunze kuachilia mioyo yetu ya ndani, sio ya nje. Ndani, kwa sababu yale ambayo nawaza ndani yako ya roho yako mimi siyaoni, lakini kuna Mungu ambaye anayaona. Unaweza kuniona labda unanichukia, unasikia vibaya, unaumia, na sina shida na wewe, lakini Mungu anaona. Lakini ninapokuona nione, naona ndugu yangu, nisikie nabarikiwa, nikuje kwako nikule kama ni ugali, nikunywe maji, najisikia mzuri, niko nyumbani. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Tunapoishi hivyo, kuna mambo mengi, kuna baraka zingine hata wakati tunaomba tabia zinajileta tu zenyewe, milango inajifungua yenyewe. Kwa sababu gani? Kati yetu hakuna bariera ambayo tumejiwekea yenye inajificha. Na ndio maana watoto wa Mungu, jioni ya leo nilitaka niwaombe kama kisi maandiko yanatuambia tuchukuliane mizigo. Hiyo neno ni neno nzito, lakini pia ni rahisi, ambayo maana yake ni kwamba ninapoona ndugu yangu anapatwa shida hili na lile, acha na mimi hiyo shida yake iwe shida yangu. Ninapoona labda kuna kitu ambacho naweza nikafanya kwa ajili ya ndugu yangu, acha nikifanye tu. Usiseme ati unaona hapa kuna kazi, lakini nikileta huyu mtu kwa hii kazi huenda atafika na kuwa shefu kunizidi, alafu mimi nafasi ambla na nyamanza, inapita hivyo. Hiyo ni makosa. Kama una opportunity yote, kama kuna yani, hiyo ndio hali ya kuchukuliana mizigo katika shida na katika raha. Na tunapofanya hivyo, ndugu yangu, ni kwamba tunakuwa tuko tunafungua zile zingine baraka ambazo kabla hata watumishi wa Mungu hawajatuombea, kabla hata tujakuja mbele ya Mungu tupige magoti, zinaenda zinafanya nini? Zinatimia pasipo na kufanya nini? Na kung'ang'ana. Kuna vitu vingine watoto wa Mungu hawatakiwi kung'ang'ana, vinatakana vikuje vikuwe automatic. Na hiyo maisha watoto wa Mungu inatusaidia kitu kingine cha kikubwa ambacho maisha ya kuamuru, kuwa na authority. Kuna wakati ndio utaweza ukapatwa na shida ama unataka lala njala, unakuja tu nyumbani unasema hapana, leo mimi sitalala njaa, lazima nitakula. Na inakuwa hivyo. Ndugu yangu, watoto wa Mungu, hiyo maisha yanawezekana, lakini pamoja na Mungu, acha tuombe Mungu atutie nguvu, twende tuna jaribu. Haya maneno ambayo nimeongea jioni ya leo machache, mengi ni kawaida, lakini nakuhakikishia mtoto wa Mungu kwamba utakapoyatia katika matendo, matokeo yake yatakuwa makubwa sana, yatakuwa makubwa sana tena sana, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kama anasema kwamba alituumba si kwa nia mbaya bali ni kwa nia nzuri, kumaanisha kwamba mimi na wewe pia hatuna haja ya kutakiana mabaya. Sasa kama Mungu aliniumba kwa nia nzuri, kwa nini mimi nitakie Etienne mabaya? Kwa nini? Lazima ninapomuona Etienne nimtakie mazuri, anaponiona nitakie mazuri, alafu mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yetu. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu wa ndugu zangu. Na tunapoishi katika hali hiyo itatusaidia pia, ninapokuwa na shida sitakuwa na aibu ya kwenda kwa mfano kwa mzee Kipara ama mchungaji kumwambia mchungaji, hapa nina shida moja mbili tatu. Sitakuwa na aibu, sababu tunaishi katika maisha ya kanisa ya zamani, kwa sababu Biblia inatuambia waliishi pamoja kwa umoja, hapakukuwa nini? Hapakukuwa matengano na hapakukuwa maskini kati yao. Mtoto wa Mungu, nafikiri sina mengi ya kuongea. Nikimalizia nilitaka tu niseme ya kwamba Yesu alipotaka kupanda mbinguni, kuna neno alisema, akasema ya kwamba Mungu, siombe ya kwamba uwaondoe duniani, lakini naomba uwape nguvu wapate kujua wewe ambaye ni Mungu wa kweli. Watoto wa Mungu ambaye anajua Mungu wa kweli wanatakiana mema, na wanapotakiana mema, mapenzi ya Mungu inakaa kati yao.
Mapenzi ya Mungu yanapokaa kati yao, yale yote ambayo Mungu aliahidi yanajiletaka yenyewe. Waisraeli walipotaka kwenda Misri, Mungu aliwaambia neno moja: ninataka niwabebe katika nchi ya ahadi, iko na maziwa na asali, iko na kila kitu, na wale ambao wanakaa katika hiyo nchi nitawaondoa wote, nimewapea. Lakini kuna kitu moja walifanya kabla hawajaondoka, agano na Mungu. Na agano ambalo walifanya na Mungu haikuwa agano ya Kiluminati ya kusema ya kwamba watatoa kafara, watafanya. Hapana, ni maneno madogo tu, maneno machache ambayo yako katika Biblia. Wakasema ya kwamba cha kwanza, mtaniabudu mimi Mungu pekee, mimi ni Mungu mwenye wivu, msiabudu miungu mingine. Ya pili, kuna baadhi ya masharti aliwapea, na mtakapoyatekeleza ile ahadi ambayo nimetamka kwenu kama Mungu ya kurithi hiyo nchi ya ahadi yenye na maziwa na asali, nimewapea. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, jioni ya leo ninataka wewe na mimi leo, jioni ya leo, nafsi yako ni siri yako, nafsi yako ni hazina yako. Sijui ni mambo gani unafikiriaka katika hiyo nafsi. Mimi ni mwanadamu kama wewe, lakini jioni ya leo nilitaka tu nikuombe kwamba hiyo hazina yako ambayo ni nafsi yako, kuanzia leo acha iwe hazina ambayo itatakia ndugu yako mazuri, itaombea ndugu yako anapokuwa katika shida. Na utakapofanya hivyo, hiyo Kanaani ambayo Mungu alituahidia, ambayo mbinguni ndio uzima wa milele, lakini hapa duniani pia hatupashi teseka wakati tunamuomba Mungu wa kweli. Haiwezekani. Lazima tumuone Mungu katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Kwa hiyo haya mafundisho, ninajua kwamba nimeongea mengi, lakini kitu moja tu ambacho nitakuomba ukumbuke tutakapokuwa tumemaliza na mahali popote pale, ukumbuke ya kwamba ni mengi Mungu alituahidi na lazima tuyaishi, na huenda njia moja ama nyingine ninaweza kuwa sijaanza kuyaishi yale Mungu ameniahidi kwa sababu ya nafsi yangu mwenyewe, ya yale ambayo nimeweka kama vile hazina ambayo huenda yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Jioni ya leo nitakuomba kama jinsi Mungu alifanya ahadi na wana Israeli, na kama jinsi Mungu anatuambia kwamba tufanye mapenzi yake na mengine tutazidishiwa, basi acha yeye aliyetuumba, yeye ambaye ni Mungu wetu, pamoja na mapenzi yake, acha tupate kuishi maisha ambayo atakuwa kiongozi wetu na itatuwezesha kuyaishi mapenzi yake. Na kitu kikubwa zaidi, alisema kwamba nimeumba mwanadamu kwa mfano wangu. Nitakapoona yeyote ambaye tunashiriki naye, nitakapoona ndugu yangu, nitakapoona yeyote yule ambaye ni mwanadamu, acha nione kama vile nimemuona Mungu. Na ninaamini ndugu yangu ya kwamba kila jambo kama wanadamu tunaongea, tunafundisha, tunasema, lakini katika yote mapenzi ya Mungu huwa yanatimia. Acha Mungu abariki nyote mliosikia neno hili kwa jina la Yesu, amen.